Bondia maarufu Tanzania, anamzungumzia Hassan Mwakinyo, ameandika ujumbe mrefu sana kule Instagram baada ya tukio ambalo lilitokea hivi karibuni ambalo linamhusu msanii wa Bongo Flava Harmonize kuonekana kwenye gym ya Hassan Mwakinyo na utata kama ulitokea hivi. Ni kujuzi ya kwamba wawili hao ni watu ambao kabla hawajakutana kwenye gym ya Mwakinyo walitambiana sana kwenye mitandao ya kijamii, watu ambapo walitame ni kama ni kiki, like kama Harmonize anataka kushift kwenye ubondia na baadhi ya vitu vingi sana. So walichukua muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wanajigamba, huku Mwakinyo akamwambia kwamba kama mziki umekushinda basi kwenye bondia usije, kwa sababu huku kuna KO ambapo huwezi chukua raundi hata moja kupigana mimi. Na Harmonize akasema kwamba umekuwa ukiwapiga watu ambao pengine ni wachovu, lakini kwa upande wangu mimi niko vizuri zaidi. So wawili hao juzi kati wamekutana katika gym ya Hassan Mwakinyo ambayo huwa anafanya mazoezi, na ugomvi ukatokea kati ya Harmonize na Mwakinyo. Takriban kama dakika 2 au 3 walikuwa wakizozana kwa kurushiana mateke, ngumi, kuonyeshana ubabe na kutishiana kwa maneno. Na story ambayo iliendelea ni kama watu bado hawaamini, kama kitu kinatungwa hivi na kuandaliwa, kama kuna mchezo fulani unawekwa makini hivi, kama kuna pambano fulani ambalo nataka lianzishwe. Lakini pia baada ya vurugu ambazo zilitokea, wawili hao wote walienda kuandika kwenye Instagram stories zao kuhusiana na kilichotokea. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwa Mwakinyo baada ya yeye kuenda mbali zaidi na kuandika, tukio alilofanya jana Chimanongo na timu yake ni tukio la kusikitisha sana kwa mashabiki zangu na watu wangu wa karibu. Imenipa ugumu sana kujieleza kwa watu kitendo cha yeye kuja kwenye gym yangu kwa makusudi, ambapo kwa kipindi chote hakuwa na kawaida ya kuja mahali hapo. Nimepokea SMS nyingi na simu nyingi za watu walioumizwa na hili, na inasikitisha sana kuwa yeye ndio mkosaji na anajifanya ni victim, kuwa yeye ndio ameonewa kwangu. It is fine, nilikuwa na uwezo wa kumwadhibu yeye na wale makungwi wake. Ya kauli za Mwakinyo hizi waliomleta, lakini mimi ni professional, ingawa vurugu ndiyo moja ya maisha niliyokulia kwenye makuzi yangu. Wanaonifahamu vizuri wanajua kuwa nini ndani ya jina langu. Kwangu si sehemu salama sana ya kujaribu bahati. Inawezekana kwake ni kiki, na najua kuwa anataka kupita na upepo wangu, lakini itoshe kusema kuwa mpaka sasa nimejua kuwa wapo watu wa nyuma yake wamemtuma kwenye hili kama jaribio la, lakini na kuhakikishia kuwa kama kuna kitakachopita kooni kwako ni uji na maji, na kitakachotokea baada ya hapo ni kutaka kufanya jamii na Tanzania nzima kwa ujumla ichukie, pamoja na familia yako isione raha popote watakaposikia kutajwa kwa jina langu. Hii ni historia ambayo Hassan Mwakinyo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Harmonize kwamba ugomvi wao kama itatokea watapigana, watazichapa, basi Harmonize atasababisha watu wengi sana kuweza kuumia, kwa sababu huenda tukampoteza katika sekta ya kuimba, kwa sababu kichapo atakachochezea hatuweza kutafuna, ni maji na uji, kulingana na kauli ya Hassan Mwakinyo ambayo ameiandika. Una mtazamo gani hapo kwenye comment? Hii ni A Digital, tunapatikana Facebook, Instagram, lakini pia YouTube kwa jina hilo hilo tu A Digital. Nenda ka like, share, ka subscribe, uwe mtu wa kwanza kupata habari zote zinazotrend ikiwa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye, until next time.